Moja kati ya familia ambazo zinateseka sana hasa kuhusiana na suala la mapenzi ni hii familia ya kina Kindege pamoja na Farida. Yes, karibu sana kuendelea kuifuatilia kazi hii safi kabisa ya kuitwa Dada wa Kazi. Lakini hapa kuna baadhi ya sini ambazo nitazizungumzia kwa ukubwa sana kwa sababu zimefanya mazuri. Lakini ili usipitwe na episodi nyingine ya mzigo huu safi kabisa ambayo inapatikana kwa MMG Films, basi kumbuka tu kubonyeza neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii hapa hivi, ili usipitwe na kila update mpya kuhusiana na mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Dada wa Kazi. Dada mwenyewe wa kazi tunamfahamu vyema Leticia. Sasa moja kati ya tukio ambalo limetokea na litakuja kuendelea kutokea ni hili tukio la Farida kukataliwa na Kanoni, kwa sababu Farida ndiye anayejipendekeza haswa kwa Kanoni, na licha ya kujipendekeza amekuwa akimringishia mara kadhaa dada yake Kindege ya kwamba yeye wala hana stress zozote za mapenzi, ila dada yake ndo mwenye stress. Sasa uzuri ni kwamba njia ya muongo ni fupi na siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na ncha hiyo imefika. Sasa katika pita pita zake Kindege ameweza kumshuhudia Farida akiwa anakataliwa live bila chenga, tena barabarani hadharani na Kanoni. Lakini cha ajabu, asivyokuwa na haya wala aibu, anapofika nyumbani tena anaonyesha kwamba eti anapendeka. Sasa watu kama hawa kwenye jamii zetu wapo. Sasa mimi nina jambo moja tu hapa leo, ninahitaji uniandikie kwenye comments. Je, ni sahihi kumganda mtu asiyekupenda ama ni vyema kumove na kutafuta mwingine ambaye huenda anakupenda na mnapendana kwa dhati? Dondosha maoni yako hapo hivi chini. Lakini jambo lingine zuri ni kwamba bado dada yetu wa kazi bidada wa kuitwa Leticia anaendelea kuifanya vyema kazi ambayo amekabidhiwa na mwamba wa kuitwa Beni, kwa sababu amekwisha kugundua siri ambayo huyu Janeti ameipanga kuhusiana na yeye na mama yake walivyopanga kuweza kuzikwapua mali za Beni. Na Beni amemcongratulate kwa sababu anajua anachokifanya, na ndiyo maana amempa heko bidada wa kuitwa Leticia na akamwambia kuna muda anatakiwa ajitetee na asiwe mnyonge kwa sababu maisha hayahitaji kuwa hivyo. Sasa hilo lilifanya pia ni nzuri, lakini wewe kwa maoni yako una maoni gani? Leticia aendelee kutupelelezea mtuhumiwa wetu ambaye ni Janeti ama abaki kimya kimya? Dondosha komenti yako alafu tutapita nayo katika next video, lakini kubwa zaidi kumbuka tu kusubscribe.